Nilipe chai shilingi 30, kisha nibaki at least na kimbao hivi niende ni jivinjari kwingine, kwa sababu hiyo siku ilikuwa imeharibika tayari. Sonko ambaye siwezi mtaja kwa sasa, ndugu yangu, alipiga kwa mfuko akatolea kila mtu shilingi 30 30. Mimi sasa nikajiuliza, hii kazi nimefanya tangia asubuhi, imeingia saa 6, itakuwaje ananipatia shilingi 30? Nikasema hapana, na nikaambia marafiki zangu, hapa huenda tumezoeana, kila asubuhi tunaonana, lakini kuanzia kesho hautawahi niona nafanya hapa kazi tena. Nilisema wakidhani kama mchezo tu, ila nilikuwa nimemaanisha. Nikatoka zangu nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani, nikakaa nyumbani siku 3 bila kazi. Na kule nilikokuwa nikitengeneza ventilation, yule bosi pia akajua nimeacha kule kazi, akanitafuta. Akaniambia, kaka, hii kazi ni yetu na inabidi tushirikiane ili kila mtu apate kitu angalau. Na akaniambia, kwa hiyo kazi nitakuongeza shilingi 50 ifike 150, njoo ufanye kazi. Na tayari alikuwa ashaachisha wengine kazi. Mimi naye nikajua hapa huenda kumekuwa kuzuri. Nikajirusha huko, tukachapa kazi, tukasukuma kazi, nikasukuma zaidi tena miezi mingine miwili. Kuingia kule nikaona tena kwenye familia kuna watu wameanza upendeleo. Kuna siku tu naweza toka asubuhi niende nifanye kazi, nipate wamefunga geti. Mpaka nakaa najiuliza, humu ndani yao nimewasinya au chakula ndio kinafanya? Nikajitahidi afadhali nibebe chakula changu kidogo nilicho nacho nyumbani nije nifanye kazi kisha nikitumie kama lunch. Nikadhani itabadilika, lakini ilikuwa tu hivyo. Nikafuata ndugu yangu nikamwambia, bwana, hapa nyumbani naona hali imekuwa ngumu, na mimi naona nikiacha kazi afadhali nitafute kwingine sasa nifanye kazi. Akaniambia hapana, kazi ni wewe tu utafanya. Kama hapa imekuwa ngumu, basi twende tutafute mahali pengine ambapo utafanyia kazi. Tukatoka tukaenda tukatafuta nyumba nyingine ambayo ilikuwa bado hawajaimalizia kutengeneza. Sisi wenyewe tukamalizia kutengeneza, basi kazi ndiyo ianze tena. Tukaanza kazi, tukasukuma kazi miezi 2. Kazi ikashika, biashara ikashika chini vizuri. Lakini sasa ikafika mahali tena stoku ikawa nyingi, ikabaki mimi tena ndio naumia, sifanyi kazi. Nakumbuka usipofanya kazi hakuna mshahara. Nikaona tena maisha yamekuwa magumu, mbona sasa? Nikaona sasa kwa sababu maisha yamekuwa magumu, wacha nijaribu kwingine. Nikakuwa nafanya kazi half day, alafu najaribu connection zingine kama naweza pata kazi mahali kwingine. Ghafla tu ikatokea chance, akaniambia kuna mtu anahitaji mfanyakazi kule Nairobi. Mimi huyo hata sikuambia bosi natoka. Nilibeba vitu vyake nikapeleka kwao nyumbani, nikaachia watu wao na nikatoka. Baada ya siku 3 ndio bosi anajua mimi nilienda. Mimi nishafika Nairobi, nimeanza kazi. Ndio sasa bosi anakumbuka kuna jamaa alikuwa mahali anafanya kazi, ndiye ananipigia simu ananiambia, bwana, kuna hardware mahali fulani inahitaji ventilation, Chukua ventilation 30 wapelekee. Nikamwambia bwana, mimi kazi si huko huko, mimi mbona tayari nipo Nairobi. Akaniuliza ulienda lini? Nikamwambia nimekuja nimemaliza siku 3. Akaniuliza kwani tulikuwa tumekosana? Nikamwambia bosi, wewe kumbuka huko uliko, wewe uko kazi, unafanya marupurupu yako ya siku unaingiza vizuri tu, na mimi ambaye umenipatia kazi na kulindia store haunikumbuki hata ya chai. Sasa nitafanyaje kazi bila mshahara? Ama nikae tu nikusubirie mpaka siku ambayo wewe utasema sasa ndio hivi, ndio iwe hivyo sasa. Nikamwambia bwana, acha mimi nijaribu haya maisha huko Nairobi, yakinishinda basi nitakuja nikutafute. Hata hakunijibu, alikata simu tu. Sasa Nairobi nikasukuma Nairobi miezi 8, kazi mingi. Nilikuwa nalinda ng'ombe 8, nalima shamba, boma na niiweke iwe sawa nje na ndani, na wenyewe wapo. Nilikuwa nafanyia, alikuwa mzee mmoja tu, na alikuwa na mkewe pia, alikuwa umri umeenda kama bibi hivi. Lakini sasa tulikuwa tunapelekana tu vizuri. Lakini sasa mzee alikuwa askari jela hivi. Na unajua kawaida askari ukifanya kazi yake anakupeleka mbio. Hawezi fanya kazi yake kwa amani. Hata ukifanya vizuri atakuja akurudishe tu nyuma. Na kwa hiyo boma kulikuwa na historia. Hakuna mfanyakazi ashamaliza hapo miezi 2. Na maisha ya askari unaijua vizuri. Unaweza fanya kazi vizuri kisha anakurudisha nyuma. Anakuambia hujafanya vizuri. Lakini kwa sababu maisha ni magumu inabidi tuvumilie. Nimesukuma kule nimemaliza miezi 8. Maisha bado ni magumu. Miezi 8 mshahara wenyewe hauonekani. Nilikuwa nalipwa nusu nusu. Sasa ukiangalia kulipwa nusu nusu, mwezi ukiisha unapata hauna chochote. Mwezi ukienda ukiisha hauna chochote. Yaani upo upo tu. Nikaona hapana. Haya maisha ya huku yamekuwa magumu. Wacha nijaribu kwingine. Na yule mzee kumbuka alikuwa analipa shilingi 4,000 kwa mwezi. Sasa baada maisha ya kuwa ngumu, nikaona siwezi, wacha nijaribu maisha kwingine. Nikatoka pale nilikuwa nafanya kazi, palikuwa Kandara, Thika County. Nikasonga, nikaenda Kiambu. Kiambu nako maisha yalikuwa soft. Hakuna kazi nyingi. Zilikuwa ng'ombe 3, ndama moja na 2 za kukamua. Nikafanya pale kazi siku ya kwanza ikaisha. Lakini sasa pale napo ukifanya kazi ni kwa boma tu. Hauwezi toka nje kwenda kutembea. Sasa nikaona maisha ni kuishi kama prisoner bwana. Kaona hapana. Siku ya kwanza ikapita. Nyumba iko na stima. Lakini stima ni ya usiku. Mchana hamna stima. Na mimi kawaida yangu nikimaliza kazi lazima niingie mtandaoni nione venye mambo yanaenda. Nikaona hapana. Hii naye amekuwa magumu, afadhali tena niliko huko nilikotoka. Na huko nilikotoka nilikuwa nimedanganya naenda matembezi nyumbani. Sasa baada ya siku 3 zimepita, nawapigia simu nawaambia bwana, huku matembezi yangu nishamalizana naye. Nitumie fare mimi nirudi nifanye kazi.
Wale nao hawakuwa wagumu, wakanitumia shilingi 1,000, wakaniambia niongezee zingine mwenyewe. Nikaongeza hela. Mimi huyo, siku ya tano ilipofika, nikaambia oya mzee, hapa kwako nimemaliza siku 5, mimi natoka naenda matembezi yangu, ila naomba uniwekee hela zangu. Huko naye alikuwa ameniambia kwa siku atakuwa ananilipa shilingi 200. Kwa hivyo siku 5 zilikuwa shilingi 1,000. Nikatoka nikarudi kwa mzee tena, kwa yule askari sasa.